Wenzangu wengi sana, siwezi kuwapita bila kuwasalimia. Acha nisimame niwasalimie kidogo. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Tarehe 29 tunakwenda kupiga kura. Ninatambua hapa sizungumzi na watu wa Kibamba peke yao, wala sizungumzi na watu wa Ubungo, wala sizungumzi na watu wa Kawe. Hapa ninajua ninazungumza na mjumuiko wa Tanzania kutoka maeneo mbalimbali. Na ninatambua ujumbe wangu na salamu zangu na rai yangu itawafikia Watanzania wengi kadiri iwezekanavyo kupitia mkusanyiko huu. Mambo yangu ni mawili. Jambo la kwanza, nataka niwaambie vijana wenzangu, tatizo la ajira nchi hii ni kubwa mno kuliko tunavyolielewa. Tatizo la ajira nchi hii ni kubwa kuliko tunavyolitazama. Na tatizo la ajira nchi hii ni kubwa kuliko uwezo wa Chama cha Mapinduzi kulitatua. Kama tunadhani Chama cha Mapinduzi kinaweza kuturudisha kwenye hali ya isiyokuwa na uhaba wa ajira kwenye nchi hii, tunajidanganya sana. Tunajidanganya kwa sababu hawana tena, hata ukiangalia mipango yao, hata ukiangalia sera zao za kiuchumi, hata ukiangalia namna wanavyoipeleka hii nchi, wameshasahau kabisa kama kuna mamilioni ya vijana nchi hii wanateseka na hali ngumu sana ya ukosefu wa ajira. Hilo ni la kwanza. La pili, hali ngumu ya maisha. Huduma zinazidi kupanda bei, vyakula vinazidi kupanda bei, na hali hiyo tunaiona ikiongezeka siku hadi siku. Tusipochukua hatua, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tukadhani kwamba CCM itafika mahala gharama za maisha zitashuka, gharama za maisha zinazidi kupanda. Kodi zinatutesa watu wa Dar es Salaam, chakula kinatutesa watu wa Dar es Salaam, ada za watoto na michango shuleni zinatutesa watu wa Dar es Salaam, nauli na usafiri wa ndani vinatutesa watu wa Dar es Salaam. Ninawaambia ndugu zangu wa Dar es Salaam, tukiuacha mwaka huu ukapotea, mkaniacha kijana mwenzenu, mkaniacha msela mwenzenu, tusiende Ikulu tukatatue matatizo yanayotukabili. Haya yanayotukabili, hao wenzetu wameshiba, hawana muda nao, hawana uchungu nao, hawana maumivu nao, kwa sababu haiwahusu wao wala watoto zao. Tunaoumia ni sisi. Hapa Mheshimiwa mbunge amezungumza, Mheshimiwa Kinabo, mnavyonyanyaswa wapiga debe, mnavyonyanyaswa makuli, ni watu wenda wazimu kwenye nchi ya aina hii. Watu wanatafuta shilingi 200 300 ya sukari na mkate, unakwenda kuwanyanyasa. Unawanyanyasa waende wapi? Wewe unayewanyanyasa umeandaa mazingira gani ya vijana wa nchi hii kuweza kupata mkate wao wa kila siku, kama sio kupiga debe, kama sio kubeba mizigo? Tatizo ni nini? Wanaowatesa na wanaowanyanyasa wameshiba, hawajui shida zenu, hawajui dhiki zenu, hawajui mateso yenu. Mimi kijana mwenzenu sijashiba. Mimi kijana mwenzenu sijatosheka. Nina shida kama nyie, nina mateso kama nyie, nina manyanyaso kama nyie, na nimeyaishi maisha ya kawaida kijana yote Tanzania. Nimeyaishi. Kwa ninajua shida zenu ni shida zangu, dhiki zenu ni dhiki zangu, mazingira magumu yanayowakabili mazingira yangu. Msinione nimekaa kwenye mgari huu mkafikiri mimi ni wa kishua. Mimi sio wa kishua. Yaani mimi sio wa kishua, mimi ni kama nyinyi. Huu ni wakati wa uchaguzi, ninajua shida zenu, sio wa kishua. Na wengi mnanijua hapa. Miaka 13, 14 iliyopita nilikuwa Channel 10 pale. Nilikuwa mtangazaji wa kituo cha Channel 10, mwandishi wa habari wa kituo cha Channel 10. Ni wa kawaida kabisa. Nimepanda, hakuna aliyenishika mkono, nimepambana. Nimehaso kwenye hii nchi, nimehaso. Haso mnazozipitia ninazijua na mimi nimehaso. Hayupo leo anaweza kusimama akasema mimi nimemfikisha Salum Mwalimu hapa. Nimepambana, nimestruggle, nimehaso. Mazingira ni magumu. Naweza kuyabeba matumaini, ninaweza nikazibeba ndoto za vijana wenzangu, kwa sababu ninajua Uwezo tunao, dhamira tunazo, nguvu tunazo, maarifa tunayo, lakini tunakosa watu wa kutufungulia milango na njia ili tuondokane na shida zinazotukabili. Nawaambia masela wenzangu, mimi sijashiba, nina njaa kama nyinyi, mimi sijatosheka, na mimi nina kiu kama nyinyi, na mimi sijafikia, nina ndoto bado kama nyinyi. Nendeni mkaniamini. Huko mikoani nimeshatembelea mikoa 17. 17. Nimerudi Dar es Salaam, wiki ijayo ninakwenda Lindi, Mtwara na Ruvuma, nakamilisha mikoa 20. Nikitoka hapo nimebakiza mkoa mmoja wa Tabora na kwenda kumalizana na Tabora na kwenda Zanzibar na Pemba. Nimemaliza nchi nzima, nimeimaliza kuomba kura. Hayupo aliyenifikia idadi ya mikutano na idadi ya majimbo na wilaya na mikoa ambayo hata wa CCM hajanifikia. Kwa sababu ninajua lazima niende nikazungumze na vijana wenzangu, lazima nikazungumze na masela wenzangu. Tuamke mwaka huu, twendeni tukapige kura, tuachane na Chama cha Mapinduzi. Twendeni. Nawaambia tena, sijashiba. Wanaowatesa wameshiba, wanaowaumiza wameshiba, wanaowanyanyasa wameshiba. Mimi sijashiba, nina njaa kama nyie. Twendeni tukatengeneze mazingira yetu vijana. Tukipoteza uchaguzi huu, nitarudi hapa nitawauliza, hewa washikaji vipi? Mtajuta. Tusikubali kujuta, twendeni. Tusikubali kuambiwa ni vijana wa sisi ni taifa la kesho. Lazima tujiamini, ni taifa la leo. Twendeni masela tukakalie kiti cha urais hivi tuone nchi hii haitonyooka hii. Hii nchi tutaendelea kuumizana? Hii nchi tutaendelea kukosa ajira? Hii nchi tutaendelea kulia na balaa la gharama za chakula? Nimewaambia mimi nimetembea hili ni nchi likubwa ndugu zangu. Hakuna sababu yoyote Dar es Salaam kununua mchele shilingi 2000 3000. Hakuna. Mazingira hayo yanatengenezwa na CCM makusudi. Nchi hii wakulima wako tayari kulima huko wilayani, lakini wanaumizwa, wanateswa, hatulimi, hatimaye chakula ni kidogo. Leo tunaingiza mchele kutoka nje. Tanzania hii ambayo sisi ndo tulitakiwa tutoe mchele tuilishe dunia, leo tunaletewa michele kutoka nje. Wanaweka makodi, bei inakuwa ni kubwa, uzalishaji ni mdogo, chakula kinakuwa kidogo, bei zinakuwa ni kubwa. Nawaomba sana, nawaomba mniamini nikapambane na tatizo la ajira za vijana wenzangu. Nawaomba mniamini tukapambane na gharama za maisha ndugu zangu. Tusicheke. Ninawaambia vijana wenzangu, mtanikumbuka. CCM hawana mpango tena na nchi hii, hawana. Hawajali mnaumia, hawajali mnateseka, hawajali, hawana tena huo mpango. Ninawaambia twendeni tukafanya maamuzi tarehe 29. Twendeni. Nipelekeni kijana mwenzenu, nipelekeni msela mwenzenu, twendeni hii nchi inanyooka ndugu zangu, ninawaambia hii nchi inanyooka. Hii nchi tunaweza kuishi kwa neema kama ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia tuishi kwa neema. Mimi nataka niwaambie, kijana yoyote mwenye shughuli ya kumpatia shilingi 200 300 ya mkate, kijana yoyote anayefanya shughuli yoyote, hauzi madawa, hauzi bangi, hauzi silaha, yeye anafanya kazi yake ya kumtafutia riziki ya mkate. Ninataka niwaambie, chini ya serikali yangu hayuko kijana anayefanya shughuli yoyote ya halali nje ya kuuza silaha, nje ya kuuza dawa za kulevya, eti asumbuliwe kwenye nchi hii. Ni mwiko. Tutasumbuana kama tuna ajira za kupeana vijana. Kama hatuna ajira, acha tuwe kama kuku wa kienyeji, kila mmoja atafutwe anachokila, asiguswe mtu. Hakuna kusumbuana. Ninawaambia vijana wenzangu, hakuna kusumbuana. Wewe unakuja unabeba mizigo unapata shilingi 2, beba. Wewe unapiga debe unapata shilingi 2, piga. Wewe sijui unakuja hapa unabangaiza bangaiza. Tusisumbuane, tusumbuane kama kila kijana wa nchi hii ana ajira. Kama hatuna, tuachwe, tutumie akili zetu, kila mmoja ajue anavuna nini, analala vipi. Tumeelewana ndugu zangu? Hao wanaowasumbua wameshiba, sio watoto zao wanaohangaika, wala sio wajukuu zao wanaohangaika. Tumeelewana? Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Tuko pamoja? Na waombeni tarehe 29 mkaniamini.
Kama nawaomba tarehe 29 nendeni mkachague wabunge wa Chaumma. Tumeweka wabunge majimbo yote. Nendeni majimbo ya Dar es Salaam, ukiacha Ubungo tuna wagombea ubunge. Nendeni mkachague wabunge wa Chaumma. Nendeni mkachague madiwani wa Chaumma. Kibamba tunaye Edward Kinabo. Kwa wale wa Kibamba hapa nawaomba sana.